Mwanangu yule. Bwana yule ana wivu witi wewe.
We.
Yaani ana wivu lakini mwenzangu yeye mambo anayoyafanya.
Bwanako yule yule au mwingine?
Yule yule na bwana gani zaidi ya yeye?
We.
Yaani nitasubutu hata kuwa na bwana mwingine? Yaani mimi hata simuelewi. Yaani kutwa kucha, hebu simu yako wewe na nini? Hebu simu yako baby, sijui na nini? Ukimwambia hebu simu yako basi baby, Anakwambia ah, subiri kwanza, kwani wewe simu yangu ya nini?
Kataa.
Mara hivi na hivi. Yaani mimi simuelewi kabisa.
Ukiona hataki ushike ya kwake, ujue kuna mambo. Wanaume wengine bwana nuksi.
Na utafanyaje? Nampenda mwenzio.
Sasa hapo kama umempenda shoga yangu, mimi nitaongea.
Mimi hata sijui. Alafu shoga, nywele zako zina mba hizi hatari.
Ndio ivumilie. Sana.
Zina mba. Huwa unapaka mafuta ya miba basi.
Oi. Habari yako bwana?
Salama tu kwako.
Ah, shwari. Unaona mzee ushahamia sio? Ah, aisee hongera sana bwana.
Ya, asante. Shami.
Unajua mara ya mwisho nilipita huku hapa ndo ulikuwa umepandisha pandisha paka kwenye vikwapa hivi. Lakini kwa hatua kama hiyo uliofikia kwa vijana saizi ujue ni mambo fresh kabisa.
Kweli, karibu.
Basi poa bwana. Siku moja moja karibu na sisi kwetu bwana, tunakaa huko chini huko.
Sawa, tutakaribia.
Ah, ndo mwanzo wa kujuana unajua tena. Mdogo mdogo sio mbaya yani. Ukija na wewe siku moja kule kwetu nini ndo tunakuwa tunajuana. Sasa hivi hamna sehemu ambayo iko pori, kila kitu sehemu kumejengeka.
Kweli.
Naona baba. Basi haya. Vipi shemeji katoka ni?
Okay, ameenda mtoni.
Ah, maana nilikuwa nategemea kama saizi mzee ngaona pale kitu kinafuka moshi afu mzee mzima umekaa chini ya mkoroshi hapo unasubiria mambo. Okay, sawa, asante.
Ah, asante.
Haya, akija utamwambia namsalimu basi.
Ah.
Ah, poa, asante.
Mambo.
Poa.
Si jina lako ni nani?
Naitwa Witness.
Oh, jina lako zuri. Sijui maeneo yale unaishi pande gani?
Kwani wewe shida yako ni?
Ngoja takiwa ujibu kwanza swali, alafu ndio uliza mambo mengine.
Watu wengine bwana.
Kwani za dharau au?
Huko nakokwenda kahamia mtu, na kama kuna mtu kahamia hatuelewi. Mtu mbaya sana, si jambazi, si mwizi, hatuelewi kubaya huko. Sasa nachokwambia wewe, nenda safari zako, uende urudi mapema, sio kama unarudi usiku, huko hakueleweki. Nakwambia sitaki kurudi usiku, uwai urudi mapema.
Mama, hadi wewe uzee unakusumbua.
Mwanangu sio mzee, wa mwanangu ndo wa mwisho. We mtoto.
Sawa, mimi nimekuelewa, haina shida.
Ah. Haya.
Haya mama, mimi haina shida.
Haya, haya mwanangu.
Naenda narudi.
Poa mwanangu.
Elewa nini mama?
Haya.
Hivi jana mwanangu limetaja ule mpira.
Ilikuwa shida. Watu walikuwa wamekomaa kinoma yani. Lakini kama wangefanya tu yani kulegeza lazima tungewaumiza. Wale tungewaumiza.
Tatizo udogo wa jana yule. Si umeona yule alivaa nguo nyekundu nyekundu yule? Yule alifanya anajua kila kitu.
Yule alikuwa amevaa namba 7 yule.
Ndio.
Yule jamaa yule nilikuwa nataka nimuumize yule. Maana alikuwa anataka kujidai kama ndo anajua kila kitu nini, kaona huyu ngoja nimvizie huyu. Atakapoingia tu hapa naumia.
Ndio hicho.
Hey. Poa poa mwanangu. Tunaibuka hapo sasa hivi. Poa poa. Mwanangu, tuingie kitaa hapo, mshikaji anatushtua.
Niambie.
Habari za asubuhi.
Safi tu za kuamka.
Ah, safi. Kwema.
Mzima.
Mimi mzima.
Mbona asubuhi asubuhi wapi?
Ah, nimeelekea huko kutembea tu.
Haya bwana.
Wapi tena huko?
Ah, mimi naenda zangu kwa Mama Fatuma mara moja, kuna mzigo wangu naenda kuchukua.
Kwa Mama Fatuma. Ah, sasa kama kwa Mama Fatuma, naomba ile njia chini usipite.
Ushaanza mbwembwe zako na vituko wewe.
Ah, hamna Rivota.
Eh. Mbona nitisha?
Ule mtu mbaya, mtu mbaya sana. Yaani ni bora ukutane na simba kuliko kukutana na yule jamaa.
Haya bwana, baadaye.
Haya, safari njema dada.
Haya.
Haya. Dada bwana. Oh, Mwaka. Mwaka. Mwaka.
Oya vipi? Vipi ndugu yangu? Heshima kawaida.
Safi, wewe.
Fresh mwanangu, mchongo si unajua.
Eh, bwana mimi nadhani nimechelewa.
Ah, wadau hawajafika kabisa. Ila ngoja nitamteka mwanangu.
Hali ipo poa.
Wadau mwanangu anatusikilizia.
Sana mwanangu.
Twende tu. Watu tupige pozi hapa kwenye mti hapa.
Ah, mkate poa. Shida.
Sisi unajua mwanangu. Kishikaji tu. Mambo mengine.
Mwanangu mimi kwema.
Wangu wadau tumwambia mapema lakini unajua Waswahili bwana.
Mimi bwana mimi sasa hivi.
Mwanangu.
Hawana watalii.
Nakwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Upo? Fresh?
Kama kawaida ishi mwanangu.
Nimelewa kinoma yani. Upo? Mambo yanasemaje?
Mambo fresh tu.
Sasa tukae bwana, nataka mara tukaribishe.
Ah. Hamna ng'ongo.
Mambo yanasemaje sasa?
Mungu anajali mwanangu.
Ndio. Watu kaka tumevutana kishenzi.
Kwanza nani yuko? Fair.
Unaelewa vijana sasa hivi hawaendi na muda, hawaendi na muda, ni tatizo.
Basi tuliagana wote tukutane. Yeye alisikilizia kama kaoa bwana. Mmoja anakuja kwa mapozi mwanangu.
Ah, sio mapozi wadau. Mimi mwenyewe nijua nimewahi tayari.
Ndio sitakuta mtu hata mmoja yani.
Sio poa.
Sio poa kinini?
Kubaliana muda kwenye muda mwanangu.
Kwenye muda kwani mimi hapa nimechelewa?
Wewe mwanakeni?
Kwema vipi? Kama kawa. Mpo lakini mko fresh?
Mia mia.
Tena kwa kujitetea au tena tunachelewa mpaka kaa hapa bwana.
Sasa mimi nakaa wapi hapa? Sasa mkeka wenyewe kitoto mwanangu, mwaka mkeka gani huu?
Hapa mwanangu anaonekana mimi nisiwe bwana kama mwanamke bwana.
Hadi zile sharobaro unalionaje wenyewe?
Acha mambo yako, shamba uko wapi?
Hapa cha kufanya tu kuyamaliza.
Sasa.
Mimi nasikiliza nyinyi tu.
Wewe unasikiliza vipi wakati tumekuja kujadili hapa?
Sasa mtoto mmoja kapelo nani na Black Fair. Yule jamaa sisi tunamfuata. Umeshafahamu? Tunamfuata, tunatoka hapa sisi wote wanne tunamfuata, tunaenda kumwambia sikiliza. Wewe bwana unatembea na silaha, unatembea na sururu, unatembea na kisu, unatembea na jembe, unatembea na shoka, unatembea na panga. Sisi kama vijana hapa kijijini, tabia yetu taki itokee. Tunamkomesha. Kama hivyo vitu atembei navyo watu wanamsingizia, basi asitembee navyo. Kama anatembea navyo, aache kabisa. Sisi hapa kijijini kwetu ndo wazawa. Vitu vyetu sisi vifukiwa hapa hapa vitovu vyetu. Cha kufanya sisi tunamfuata moja kwa moja. Sasa tukana hapa watu maji hawalindi kwa la, kila kitu watu hawafanyi kwa la kwa sababu ya mtu mmoja bwana.
Alafu yule jamaa kama eleweki. Eleweki yupo kwa vijana, eleweki yupo kwa wazee. Yaani amekaa kaa tu mtaani hapa.
Yaani mtu kwa kadu from nowhere anakuja tusuba suba kijijini hapa.
Kwanza huyu jamaa mbona sijawahi kukutana naye? Eh? Alafu yani hawezi kufanya sisi anakuja kijijini alafu tunakosa amani, watoto hawaendi kuchota maji. Kwa nini? Au sio Kapelo?
Mimi naangalia tu mnavyoongea ongea, lakini sawa tutachomoka.
Angalia.
Yule mshikaji je, tukimkuta kule afa katoka na panga inakuwaje?
Kapelo, sikiliza. Wewe mwanamume, ushafahamu? Wanaume lazima tuwe na msimamo katika swala letu. Cha kufanya sisi tunamfuata. Tukifika kule sisi tunamuita kistaarabu, tufanye fujo. Akitoka na panga ina maana kajiandaa kwa ugomvi. Ushafahamu? Sisi tunafanya kweli ugomvi. Akijibu kistaarabu sisi tunaenda kweli kistaarabu. Hicho ndo cha msingi.
Sasa. Alafu sasa Kapelo nikwambie. Hapa tunapanga watoto wa kiume tupu, umeona? Sio wewe yani, alafu siku ukijiondoa kwenye hili kundi kwa sababu ya mpango tunaopanga hapa, mimi mwenyewe nitaukataa vile vile. Umeona?
Yes, sisi tuko wengi tusumbue mwanamume mmoja.
Umeona? Sasa watoto zetu
Kisa anapanga.
Oya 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 oya.
hawana amani.
Kama vipi mwanangu mimi oya oya tu hapa sana.
Sasa hilo ndo la msingi.
Ndio wanaume sasa.
Au sio?
Yeah,
Kama vipi vipi tu.
oya.
Swaiba. Yupo msalani anakuja. Bana vipi? Fresh kama kawaida. Bwana, sisi tuna shida na wewe. Hapa tuna cha kupoteza. Bwana, sisi ni moja ambayo tunataka tukwambie kwa mambo unaofanya katika mtaa wetu, yaani katika mji wetu, sisi hatuyaafiki. Shafahamu. Haiwezekani unatembea na masilaha muda wote. Kwa sisi kama vijana wenzako tumekuja hapa na kuja kukwambia. Yaani tabia wewe unaiacha. Kama unataka kukatakata kuni zako labda fito, Sawa. Lakini inawezekana ukienda zako gengeni na panga. Sio ukienda zako shamba na panga. Sisi tumekaa kama vijana wenzako na wazee wa mtaa huu tunakuja kukwambia wa mji huu. Kwa bwana jamani vijana, kamwombeni kijana mwenzenu kwa ile tabia iache. Watu nawatia mashaka swaiba.
Sikilizeni. Kwa hiyo tunaambia wazee wa mtaa wamekaa wamekosa kazi za kufanya.
Hawana kama wamekosa kazi za kufanya. Hilo wenyewe pia kazi. Sababu haiwezekani wewe watu wanakosa huru kwa sababu yako. Sababu kila ukienda kisimani umeshika suluhu. Ukienda shamba umeshika panga. Sio ukienda gengeni kuna mafuta ya taa sijui dukani umeshika tena panga. Watu tunawatia mashaka kupishana na wewe njiani. Afu muelewa bro. Kazi inazo.
Hamna kazi za kufanya.
Wewe usiseme hivyo. Kwanza huwezi kuvamia mji wa watu alafu unatembea na mapanga. Kwa nini?
Mbaya zaidi brother, hatukuelewi. Hatukuelewi uko kundi gani? Uko kwa vijana, uko kwa wazee. Kazi kutembea na silaha tu. Nini unamaanisha?
Hapo kizingatia vile vile wewe mgeni katika mji huu. Kwa watu basi sote kwa wapumbavu.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Naomba mnisikilize kwa makini. Masikio yenu yaweke wazi. Naanza na hivi. Hakuna kitu ambacho ninachokihitaji mimi kukifanya afu nikashindwa. Na hakuna mtu yoyote wa kunizuia.
Wewe kama nani bwana, wewe mtoto wa mama tu wewe.
Sikiza tukwambie kitu moja. Imani yako inakupa hivyo. Kwa unaweza kufanya matukio yoyote. Lakini kiukweli kabisa huwezi. Kwa sababu gani? Sisi tuna akili zetu timamu. Na sisi tunafanya matatizo kama yako sisi tunaweza. Ila tu tunaamua kujiheshimu. Ushafahamu? Sasa wewe katika mji watu umefika hapa, tunachukua mafuta watu wanavyotaka utaratibu wao. So unakuja tu from nowhere, unakuja tu unakaa hapo unatembea na masilaha, sio nani mara unashika mapanga, ujulikani unaenda wapi, ukaenda huko unashika mapanga. Yaani bado baada ya mwizi wa nazi kuna yule jamaa anashika mapanga hata kwa ajili ya kufulia nazi, huwa unaiba, lakini unafahamu matukio yako ya ajabu ajabu, watu hata wanashindwa kufahamu bwana. Wewe makamu mtu kwamba vitu kama hivyo. Wewe unaweza kujitambua mwenyewe unajitambua au unashindwa kujitambua makamu wako?
Pata.
Brother, brother.
Ehe. Eh. Niambie.
Nilichojikuta huko nikutana na kitu cha ajabu sana.
Eh. Shusha pumzi kwanza, shusha pumzi. Ehe.
Tulienda kwa mtu mmoja ambaye anasumbua hiki kijiji. Mimi najua mtu wa kawaida, lakini kumbe mtu mwenyewe sio wa kawaida yani.
Ehe.
Tulivyoenda pale tumemhoji maswali mawili matatu.
Anajibu kwa dharau, baadaye akatoa kitu. Alipotoa kile kitu, ghafla tukaona kitu cha ajabu sana katika maisha yangu sijai kukiona. Tukaanza kukimbia. Mpaka sasa hivi sielewi wenzangu wameenda wapi. Mimi mwenyewe kwanza nashukuru nimefika hapa, sijajua wenzangu.
Sasa wewe haya mambo inakuwaje wewe unayafanya mkiwa nyinyi tu wenyewe?
Mimi nijua ni mtu wa kawaida, lakini kumbe sio wa kawaida.
Nilichokiona
Chulungire
Nini?
yule si mtu mzuri kabisa mama.
nani?
Yule siku ile ananizia mama yule.
Yakutendile vi?
Ni watu watano.
Mwanangu nani kulongela lakini si nimekwambia?
Bwana watoto nyinyi jamani.
Si tulienda watu watano. Tukaenda kutu kuchokiona mama, huwezi kuamini. Yaani yule mtu yupo si mtu kama sio mtu sasa mtu.
Lakini mama alishakwambia, kwa nini hamuelewi? Mzazi akisema hamtaki kusikia kuelewa.
Amekitoa kijiti, mpapai si mpapai, mdizi si mdizi, yani kile kitu kipo kipo tu mama, yani kipo kipo.
Lakini kuona
Ndio mama.
Mwanangu nikulongela, nikulongela.
bwana mwana ngoi kabaya iwe. Mwana ngule kugenda kuno kubaya gwe bye bye. Leo choni namna hii.
Mama, mama.
Kuzako fokotunya shida kumwana guye namna hii jamani. Mama, imwana kako ukayu kaka ngotu ili kabule.
Nene nimlongela mwanangu mienu.
Mumbafu kweli. Mumbafu.
Mama, mama, mama.
Hasiki. Uwirike masikio kumwana. Wewe sio watati wako. Ngotu ili kabule kumwana guye ule kama sikio kama uwirike kosa kutula ga watasi wako jamani.
Basi mama, mmesikia.
Mnasikia pumbafu mtoto. Bala gani hili?
Hala, mwanangu ili kata.
Ehe, mwenzangu. Maana ni bwana nilikuona unatoka nduki, wajua nduki? Yaani mpaka chikisigino yani kinataka kugusa uchogo yani.
Kwa mwanangu Mswahili achana tunayo mambo. Yaani mwanangu ile speed uliona nayo. Mimi mwenyewe kwa kama sikimbii. Yaani kwa jina kabisa na pale na troti au na nyata. Kwa mambo yanayokuta huko. Ah, yule jamaa kana mbali kabisa.
Kwa sababu uliona mimi pale nilichanganyikiwa, yani ile kucheki nduki, nduki. Ikabidi nisogee mbele. Na cheki huku na cheki huku. Mbona sielewi kuna nini? Yaani ilibaki kidogo na mimi nitimke. Sasa lakini ikabidi nijitutumue.
Ah, yani mambo ya ajabu.
Kulikuwa na issue gani?
Ah, mwanangu huwezi kuamini kwa sababu alikuwepo huko. Ah, issue ilikuwepo hivi. Wewe unakitaka mwenyewe kujitambua, au sio kujitambua makamu wako. Mambo ndio jinsi yalivyo mwanangu.
Ni kweli babu?
Yaani nakwambia hiyo kweli kabisa, mimi siwezi kuongopea.
Huyo mtu anakaa wapi?
Yaani hapa maeneo kwa Mzembili, kwa Marekano, kwa Ngosha kule, kwa Daidari kwa mbele pale.
Lakini acha masiara yako. Isije kama mwanangu ushapigwa ufumanizi huko kudadadeki zako alafu unajifanya oh mshikaji namna gani?
Yaani bora fumanizi watu kufumania kuliko huyo mpumbavu. Huyo jamaa anatisha kabisa. Kane mbali huyo mtu. Huyo mpuzi kakaa vibaya anatisha.
Ah bwana, hebu acha masiara bwana mwanangu.
Huyo mshikaji? Ah, ukimwona yuko simple simple, lakini kaa naye mbali kabisa. Wa vidume hivi tumetawanyika, kila mtu na njia yake.
Vitano.
Yaani kila mtu anamzidi mwenzake speed. Tumetawanyika kwa mmoja aliyobaki. Yaani kila mtu na njia, tumetawanyika kila mtu na njia yake, nilipwa pwa kweli kweli yani. Hakuna mtu mtoto aliyosema eti anaweza kukaza afanyaje. Kila mtu kakimbia. Nafikiri kazi ilikuwa ndogo.
Nice, kama ni hivyo.
Hebu niambie Mwaka. Haya alionihadisia Black Fair ni kweli?
Kweli ila bwana tuwe nao, mimi ndio nilikuwa na wazo la kuwaita vijana wenzangu twende sehemu husika kwa ule mtu. Kwa kusikia anasumbua sumbua sana hapa mtaani kwetu katika mji wetu. Umeona? Kwa hiyo tukapanga siku ya kwenda mpaka kwa ule mtu. Lengo letu si kwenda kule kwenda kumkanya tu.
Sawa sawa.
Kistaarabu tu, yani kwenda kumuonya kwa bwana, kutokana kwa tabia yako unayotembea nayo hapa mji wetu. Tabia sisi hatuitaki. Unatembea na silaha, yani hujulikani muda wote unatembea napo vitu silaha ambazo ni vitu watoto wanaogopa, wakubwa wanaogopa, wazee pia wanaogopa.
Sawa sawa.
Yule jamaa kimuonekano kama mstaarabu fulani hivi. Lakini mwisho wa siku akawa anajibu sio kistaarabu.
Yule jamaa bwana akajifanya kama asikii, akawa anajibu majibu ambayo anajisikia. Unajua mtu anajisikia mwenyewe majibu ya kujibu. Ukimwambia kushoto anajibu kulia, ukimwambia kulia anajibu kushoto. Kwa bwana, nyinyi fanyeni chochote mnachoweza katika mji wenu. Japo mimi mgeni, nitafanya ninalojua mwenyewe. Kweli. Sisi tumekaa yule jamaa bwana mchawi. Basi bwana tulivyokaa hivi, ghafla akatoa kijiti chake kama anuia nuia.
Eh bwana.
Yaani alikuwa kitu cha ajabu ghafla tu.
Eh?
Tukatawanyika sisi. Yaani yule jamaa hafai. Hawezi kudhibitika kabisa. Yule sio mtu mzuri.
Sasa tunafanyaje sasa?
Hapa cha kufanya hapo bwana, mimi sababu mimi ndio nilikuwa na wazo lile la mara kwanza. Na mimi ndio kama nimechochea moto. Na ina maana kama nyuki nimeenda kuwatimua, alafu makuti yani yameisha.
Basi sikiliza. Cha kufanya hapa, haya mambo kwa kwetu sisi wachache itakuwa ngumu kuyamaliza. Kinachotakiwa ni kwamba ninachoona tuwashirikishe na wengine. Tukishawashirikisha wengine, haya mambo yatakwisha. Bila ya hivyo hatua hali inayoelekea huko mbele itazidi kuwa mbaya. Maana imeshafikia hatua hii.
Hilo wazo zuri, sababu sisi tulikaa tu kama wachache kama vijana tukaamua hivi hapa tunashirikisha na watu wengine tunakuwepo wengi.
Sawa
Kwa kwenda kulimaliza hilo wazo zuri.
Baba ujambo? Baba nakusalimia ujambo?
Leo shikamoo.
Marahaba. Baba naomba kuja, kuna kijana wangu namtafuta, amepita hapa, naomba nikuulize kidogo.
Kwa hiyo tunaambia bi mkubwa mwanao kila siku anapitaga hapa, si ndio hivyo?
Nimekuona wewe, nimependa nikuulize kama wewe kijana mwenzie, labda umemuona baba.
Bi mkubwa unazingua unajua.
Naomba nisaidie.
Toka bana. Dada. Dada. Vipi, kuna tatizo gani? Ha?
Hamna kakaangu.
Sasa mbona unakaa unalia, kuna nini? Hmm? Ha? Hem, tulia, nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza niongee. Una tatizo gani?
Kakaangu ina huruma.
Vipi, umefiwa? Umepata msiba?
Bora ningekuwa nimefiwa.
Sasa kuna tatizo gani?
Hata imekuwaje? Mi sijui, nimejikuta tu niko kwake.
Mambo vipi?
Oh,
Mzima.
uzima wangu unautakia nini? We mbona unapenda kunifuatilia sana?
Sikiliza basi, sio nisikilize ninachokiongea. Kunaelekea wapi?
Kwani wewe shida yako nini? Hebu nipishe nipite bwana.
Subiri basi kwanza. Mimi nataka nikwambie, unaelewa?
Utaniambia nini wewe?
Nahitaji nikung'oe nikuweke ugeto.
Mimi wewe umechanganyikiwa ni ukijiangalia juu mpaka chini unaona unaendana na mimi au hujaona machizi wenzio wa kuwafuata?
Ndio.
Mtu mwenyewe mchafu, mdomo unanuka.
Michizi.
Unaona ndo wa kuongea na mimi. Hebu nipishe nipite huko.
Subiri basi kwanza, hebu subiri kwanza. Yo michizi. Unajua mtoto kama wewe umepata bahati nzuri, umepata bahati ya upendeleo peke yako, eh? Alafu tena unajibu maneno ya shombo, unaonekana jasiri sana. Unajua ni bahati ya peke yako, bahati ya upendeleo.
Bahati kwa wewe. Wewe.
Kwa mimi.
Mimi nimepata bahati. Mama.
Sio unalia nini? Kilichokuliza nini? Sasa sikia, ole wako nisikie umetangazia watu. Huu mchezo utakuwa ni kila siku. Kina shukuru kwa huduma yako.
Ha! I say. Dadangu nisikilize. Wewe tulia. Umesikia? Tulia. Huyu mtu dawa yake ipo jikoni kwa sababu kila mtu hivi ninavyokuambia anampangia au amekasirika kwa kiasi kikubwa sana kwa vitendo vyake ambavyo anavifanya. Sasa kama ameamua kufika hadi huko, dadangu mimi hapa nakwambia hivi, na mimi nitakuwa mstari wa mbele, huyu mtu tuhakikishe tunamuondoa hapa.
Nashukuru kakaangu.
Kakubaka kabisa.
Sana kwa kutembelea.
Na mimi nashukuru kwa kukuta mko wazima.
Nashukuru sana.
Nashukuru shemeji.
Shukrani sana. Na kweli karibu sana.
Asante. Za hapa jamani.
Salama, niambie. Kile kiwanja ulichocha kule kwako umempa nani?
Huyo nimeletewa na bonge. Bonge yule anakaa pale pale.
Yule bonge, yule bonge yule Namfahamu.
Yule dalali. Lakini namfahamu, simfahamu.
Namfahamu.
Simfahamu.
Aise. Tunateseka.
Kafanyaje shemeji?
Tunateseka.
Kwani kafanyaje? Mbona?
Yaani yule bwana yule. Yaani muhawi. Mchai vibaya.
Jamani.
Unajua
Kama ni uchai kagutsake Mulungu. Yaani kama ni uchai kachukua kwa Mungu. Tena sana. Jamaa. Yaani hafai. Serikali yote inamuogopa. Yaani mateso tunateseka sana.
Kwa nini usiende polisi?
Uende polisi wapi mama?
Polisi gani ndugu yangu?
Polisi utaenda kuongea nini? Polisi tu mwenzio serikali kaishika mkononi kaiweka hapa.
Muhamisheni shemeji. Sasa mtaishi hivyo hivyo mpaka lini?
Sasa afadhali umekuja mwenzetu. Utueleweshe vizuri. Unajua hata ulikompata yule mtu anakujua anatoka wapi.
Simfahamu. Vitu tusivyovijua sasa kuletewa nikapewa changu nikaondoka sikujua.
Hakuna kazi tena. Yule basi, yani tumeshindwa. Yaani maana yake tunaacha kabisa kwa sababu huamui chochote cha kufanya. Serikali imeshindwa, sasa mimi raia nitafanya nini nyumbani? Ukampiga panga. Serikali imeshindwa, wewe utamfanya kazi gani? Utampiga atakushtaki. Serikali hiyo hiyo ambayo anamuogopa wewe ukienda kumfanyia kazi inakufunga hiyo hiyo.
Basi kwa Mungu.
Sasa tena.
Mama nipe lazi, binadamu hawana wema, kila nifanyalo hawaishi kunisema. Waja wanalo mbaya, wametawaliwa na chuki, waniombea mabaya, japokuwa Mungu hataki.
Ina maana ni dharau, kiburi ama nini? Naona mmezidi kufuatia mambo ya watu, si ndio hivyo? Sasa nisikilize, natoa onyo, ukiendelea kunifuatilia basi nitafanya chochote kile, na sipendi kuona mtu ananifuatilia. Sasa hili ni onyo nakupa, rudia uone.
Imwana ino ng'oili kabaye.
Wewe kama kafwa, tulisha nani?
Dada, twende, tumechelewa. Twendeni jamani, mida hii.
Mwenzangu Juma hajarudi mpaka sasa, nitaendaje nimwache Juma?
Yuko kwa marafiki zake sasa hivi mtoto haelewi huyu.
Sidi kwamba sasa hivi Juma. Jamani, Juma huyu.
Huko huko tu anaongea ongea, yani mtoto
Sasa safari.
Si mtoto aina gani jamani?
yani haelewi.
Baba Juma, mimi nakwambia mwanangu.
Mama umeshaanza kuongea.
Ah, huyo hayo, huyo.
Toka huko mimi naongea mie tu, unaongea wewe tu mama yangu.
Afadhali tunawahi, Juma, tumechelewa.
Haya, mimi tuko tayari tuondokeni.
Haya jamani. Haya ngoja tuwahi.
Haya haya, jiandaeni basi.
Nadhani mmechoka kula ugali uraiani, si ndio hivyo? Mmezidi sana kufuatia mambo ya watu. Mnashindwa kufuatia mambo yenu, mnafuatia mambo ya watu, si ndio hivyo? Sasa naombeni mnisikie. Na naomba mniazie masikio yenu. Ujumbe ninao hapa nyinyi ndio mtafikishia wenzenu. Kwa hiyo yote atakayesubutu mimi kunifuatilia, yoyote anajifanya kielele kunifuatilia mimi, basi nadhani kichwa chake kitakuwa halali yangu. Sitosita kufanya chochote kibaya kwake yeye. Nadhani ujumbe wangu mmenielewa. Alafu mmenisikia. Sasa jifanyeni vielele muone.
Wewe vipi? Ha?